Mtazamaji unaotufuatilia wa kipindi hiki cha Lesoni juma hili, ni siku nyingine, siku ya Jumapili. Karibu tena katika somo hili linalokujia wewe kila usiku wa saa 2 kutoka YouTube channel ya SakinaSDA Church. Kukutana huko Galilaya, kama ambavyo tulimaliza kuzungumza jana kwamba hizi ni parts za mwisho za kitabu hiki cha Yohana, na ambapo parts za mwisho pia ambazo Kristo anatamani tuweze kuishi kwazo. Ni kama vitu ambavyo tulikwisha kuvizungumza mwanzo, lakini bado vinatiliwa mkazo kwa ajili ya ubora wa hali zetu za kiroho. Karibu tena katika siku hii ya Jumapili. Basi na tuombe tunapokwenda kuanza somo hili. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine ya kuweza kujadili na kuwasilisha neno lako. Tunapokwenda kuwasilisha neno hili, tusaidie sisi, lakini pia msaidie na mtazamaji, maneno haya yakawe yenye umuhimu katika maisha yetu na yenye kuleta mabadiliko kwa jina lako. Amina.
Amina.
Katika siku ya leo kukutana huko Galilaya, kuna visa ambavyo tutakuwa tunaelekezwa kwavyo, na kimojawapo ni cha Yohana 21 fungu la kwanza hadi la 9. Natamani tulisome hili liwe ni mwanzo wa kutufungulia mjadala wetu. Anasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Samaki na mkate. Ni kweli zipi zinazofunuliwa hasa katika kisa hiki tulilojifunza katika Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 9? Ndugu Method, ni kweli zipi zinafunguliwa hapo katika kisa hiki cha wanafunzi wa Kristo wanaenda kuvua na hawapati kitu kwa usiku mzima, lakini panapokucha asubuhi Kristo anawauliza na wao wanaonekana kutokumtambua. Sababu mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba mpaka wanamjibu wanasema la, bado hawajamtambua, mpaka anawaambia tupeni jarife, bado hawajamzingatia. Yani sasa mimi sitaki kupeleka hadi huko, ila natamani tujue ni mafundisho gani, ijapokuwa kama msipojali mnaweza mkalizungumzia na hili. Karibu.
Asante, asante. Jambo la kwanza ambalo linaonekana baada ya Yesu kupaa kwenda mbingu, kufufuka, unaona kwamba Petro alikumbuka kazi yake ambayo alikuwa akiifanya awali.
Alikuwa anaifanya awali.
Lakini jambo la pili, kwa mvuvi kukesha usiku kucha alafu hajapata kitu inakatisha tamaa sana. Kwa hivyo hata Yesu anapowaambia ya kwamba nendeni upande huu ndo mtaweza kupata samaki, kulikuwa na mbishano fulani pale kwamba ila kwa kuwa umesema ngoja twende, kwa sababu mvuvi anajua saa nzuri ya kupata samaki ni usiku ambao bahari inakuwa imetulia, lakini mchana huwezi kupata kitu chochote. Lakini unaona kwamba wakati wamepata samaki wa kutosha, sasa wanashangaa wakiwa bado wanatafakari, hiki ni nini? Huyu ni nani ambaye amefanya jambo hili? Baadaye wanatambua kwamba ndiye Bwana. Na hapa labda unaweza ukakumbuka kwamba ile kauli ya Yesu aliyokuwa amesema kwamba aliyomwambia Petro kwenye masomo yaliyotangulia, tuliona kwamba usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu.
Nadhani hapa Yesu alikuwa anamkumbusha tena jambo kama hilo. Asante.
Okay, asante sana Dada Gonto, karibu. Karibu uzungumze.
Labda niseme unajua ukisoma Luka 5 utaona tofauti kubwa sana katika stori hii, katika haya matukio mawili. Hapa tunaona kwenye Luka 5 Yesu anakutana na Petro bado yani yuko yani imani yake haiko mahali pazuri.
Kwa mara ya kwanza.
Ni mtu ambaye tunajua huenda alikuwa anajua Torati kwa namna kwa kidogo au ni sana, lakini kwa namna fulani alikuwa anaifahamu. Lakini ni mtu ambaye kwa imani alikuwa bado anasuasua. Na hapa tunaona kitu cha ajabu kwamba mara kwanza alivyokutana na Petro akaingia chomboni mwake akahubiri, and then baada ya hapo akamwambia tusogee mpaka wapi, afu unashusha neti yako. Akamwambia, hey, Bwana, mimi nimekaa hapa usiku mzima. Yaani wewe hapo like mimi ndo ninayefish kwamba mimi sijawahi kwanza kuona hata una nani samaki hapa, mimi ninajua na tumekaa hapa usiku mzima hatujafanya chochote.
Leo.
Yaani kwanza hapo tunachoona ni kwamba hapa cha kwanza alichofanya alikuwa anabisha kwanza kabla hajashusha hiyo neti. Lakini huku tunamuona, yani hapo hawajamuona Yesu, lakini tayari unaona yani moyo wao uko sehemu tofauti, kwa sababu hawajamuona hata anayewaongelesha, lakini anawaambia tupeni upande huu, anatupa hata waulizi. Yani tayari hiyo ni tofauti ya kwanza. Alafu tofauti ya pili tunaona like walivyotupa kile chombo, like ukisoma Yohana ile mbele, kwenye mafungu ya mbele tunaona kwamba walivyovuta ile neti haikuchanika. Ambapo mara ya kwanza walipo samaki walivyojaa ndio ilikuwa nzito, lakini walipovuta chombo chao kilijaa na pia neti ikachanika. Yani tunaona hiyo kwa namna fulani inaonyesha tayari difference, yani kwamba ni kama kuna vitu vingine vinaweza vikatupita, basi ile neti itukumbushe kwamba hawa ni watu ambao wameundergo a different state, kwamba sasa hivi wako na ile imani ambayo hawachaniki, yani wako kwenye sehemu fulani kiimani ambayo wako more stable. Alafu like jinsi walivyoweza kumtambua Mungu, tunaona kwamba mara ya kwanza Simoni baada ya kupata wale samaki akamwambia nini Yesu kwamba aondoke, ondoka kwangu Bwana.
Ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Lakini sasa mara ya pili hapa walivyoona sasa wamepata samaki, Yohana akajua ndiye Bwana, wakaruka chomboni wanamkimbilia. Sasa hapa hamna kuondoka, yani wanamkimbilia Bwana. Kwa hiyo tunaona hizi story mbili tofauti sasa ndo zinaturudisha kwenye somo lenyewe kwamba kumjua Yesu sasa na neno lake, kwamba neno lake tumelitambua kwa sababu alisemaga hivi na kikatendeka. Sasa kimetendeka, tumemtambua kwamba ni Yesu, tunamkimbilia, hatumkimbii kwa sababu ya dhambi zetu.
Okay, asante sana Dada Gwantwa. Kaka Kelvin, siku ya Jumapili kukutana huko Galilaya.
Kitu ambacho nimepata pia swali limeulizwa kwamba ni kweli zipi muhimu zinafunuliwa hapa hasa kuhusu neema ya Mungu na unyenyekevu wa kibinadamu. Walitegemewa wasirudi kwenye kazi waliokuwa wanafanya mwanzo, kwa sababu Yesu aliwaandaa kuwa wavuvi watu kama alivyosema. Lakini Yesu hajaanza kuwauliza mbona mmerudi kwenye kazi niliyowatoa mwanzo, mmerudiaje kazi hiyo hiyo? Ndio rehema ya Mungu tunaiona bado, pamoja na kwamba amekosa samaki, anaambia tupo upande wa pili. Wanapata, ndipo wanapomtambua yeye anakuja. Mbele kwenye Yohana 21 anatuelezea vizuri upande wa chini maelezo pale. Petro tunatambua kwamba alimkana Yesu mara tatu. Lakini pia Yesu anaanza kumuuliza maswali mara tatu. Pata picha, wewe ni Petro, upo kati yetu na umemsaliti Yesu. Tunaweza tusikwambie kwa wazi, lakini ni kweli kwamba tunakuhisi wewe ni msaliti. Kwa hivyo utaona hatia aliyokuwa nayo. Na kwa sababu alifanya kosa hadharani, ndipo Yesu anamuuliza pia hadharani. Mwanzo alipomuuliza alimwambia hata wote wakusaliti mimi nitakuwa pamoja nawe. Akasema basi jogoo kama hajaika mara ya pili utakuwa umeonekana mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara hii anapomuuliza tena na tena, anaona kama mbona sasa unaigusa hatia yangu? Na mwisho anasema Bwana wewe wajua. Ni kweli kwamba Petro alijua neno la Bwana linatimia, kwa sababu alimwambia utanikana, na ni kweli alimkana mara tatu. Wakati huu alitaka Yesu asome maisha yake. Kwa hivyo akamwambia Bwana wewe wajua, chunguza moyo wangu, kwa sababu nikisema kwa maneno yangu nitashindwa kutimiza, ila neno lako wewe linafanya nini? Linatimiza. Sawa.
Asante sana kaka Kelvin. Ndugu Nisingo, karibu, hebu tuambie katika siku hii.
Yesu alisema before kwamba Atakapo nili ata wakutane Galilaya. Sasa hapa Galilaya anafanya vitu vingi. Kwa mfano, anakuta wale wanafunzi wamevua na hawajapata samaki kabisa, anamwambia tokeni upande mwingine, na wanapata samaki wengi sana hadi wanashindwa kufanyaje kuzindi. Kwa hiyo katika changamoto ndio walikuwa wanamrudia, maana wanajua walipokuwa wanapitia hali ya kawaida walikuwa wanaona baadaye, yani inamaanisha kupitia kitendo kile cha kuchoka, yani wamefanya usiku mzima hawajaona kitu, ndio wana. Kwa hiyo tumefundishwa hata kwenye, nilikuwa nasoma sehemu fulani hivi anasema kwamba yani kumbe matatizo na changamoto zinaweza kutufanya tufanyeje, tumtambue Mungu. Tukiwa tunapitia starehe tu hatuwezi kujua. Kingine ni swali ile ambayo alimuuliza Petro, do you love me? Je, unanipenda? Namuuliza mara tatu. Mara ya kwanza alikuwa anajibu kirafiki, ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu akajibu. Yesu alikuwa anataka upendo ule wa nini? Wa ukweli ambayo inaitwa ijibu la ile upendo. Kwa hiyo Petro anakumbushwa kile ambacho alikiacha, wito, aliacha wito. Aliambiwa kwamba wewe utakuwa mvuvi, sio mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo maybe tunakumbushwa hapa kwamba yaani tumeitwa kuvua watu wengine, maybe tumeacha vile vitu ambavyo tulikuwa tumeambiwa na Mungu. Kwa hiyo tunabidi tuvirudie, tu restore ile agano letu na Mungu ambayo tulifanyaje. Wengi tumeacha. Kwa mfano kwenye program paragraph ya mwisho anasema hivi, yani turudie ile ministry ambayo tulipewa, wito ambao tulipewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, asante. Katika hili swali la mwanzo kabisa naomba tujadili iwe kitu cha mwisho tutakachozungumza katika hii siku. Anasema uliosoma Kevin, ni kweli zipi muhimu zinafunuliwa hapa hasa kuhusu neema ya Mungu na unyenyekevu wa kibinadamu?
Mwalimu, naomba niongeze kitu hapo.
Katika okay, karibu, karibu.
Au unaona ya kwamba huo mfano unafanana kabisa na kitu ambacho alikuwa anakifanya Paulo.
Mm.
Kwenye Matendo ya Mitume unaona kwamba Paulo alikuwa akihubiri, lakini injili ilikuwa inakwenda kwa kasi kwa sababu alikuwa anasafiri, yani muda mwingine wanasafiri usiku, na unakuta kwamba injili ikikataliwa mahali hapa, wanakwenda tena mahali pengine, wanakwenda tena mahali pengine na pengine na pengine.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nafikiria ya kwamba pengine Petro ile lugha ya kwanza ya Yesu ya kwamba utakuwa mvuvi wa watu ilikuwa haijaeleweka. Hata mimi angeniambia hivyo, kwa kweli ningejiandaa kwamba sasa nitakuwa mvuvi mkubwa, niandae vyombo vya kutosha na wateja nitakuwa nao wa kutosha. Lakini ile kauli ilieleweka baada ya Yesu sasa kuwapa nguvu ya Roho Mtakatifu na Petro kuhubiri, wakabatizwa watu 3,000. Ile kauli ndio ilieleweka vizuri sana pale, na walielewa kile ambacho Yesu alikuwa amewaitia.
Okay, asante. Mada ya unyenyekevu inaonekana wapi? Unyenyekevu wa kibinadamu.
Unyenyekevu ni pale kama alikuwa anasema ile Petro alivyoulizwa, alivyokuwa Yesu anamuuliza, jinsi alivyokuwa anajibu inatuonyesha tofauti ambayo amepitia tayari Simoni, kwamba mara ya kwanza alikuwa anamhakikishia kwa nguvu zake kwamba yani hata hawa wote wakukimbia, mimi sikuachi, yani mimi na uhakika kabisa sitakuacha.
Mm. Mm.
Yani alikuwa anajihakikishia yeye kwa uwezo wake, kitu ambacho tunaweza tukawa tunakifanya kama hata hawa Mafarisayo walikuwa wanajihakikishia hivyo kwa sababu wana uwezo wa kufanya kile Torati inachosema, kwamba wana uhakika, wana huo uwezo.
Mm.
Kitu ambacho sasa ni kwamba umejua maneno ya Yesu lakini hujamjua Yesu, kwamba inabidi unyenyekee kwamba yeye ndo anayekupa huo uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Na ni kitu ambacho tunaona Simoni hapa alikuwa amekielewa na akawa mnyenyekevu. Ndio maana hata kwenye kujibu akawa anajibu kwa unyenyekevu, kwa sababu anajua ni Mungu tu ndo anayempatia huo uwezo.
Okay, asante sana dada Gwanto. Mtazamaji unayetufuatilia, kufikia hapa tuseme ni mwisho wa somo la siku ya leo. Kukutana huko Galilaya, tunakutana na mafundisho ambayo Kristo anarejesha tena akitukumbusha kwamba ndiyo haya ambayo yanatupasa kuyafanya. Kwanza tunaona hoja ya unyenyekevu akitukumbusha ya kuwa hakuna ambaye atataka kumjua Kristo kama hatanyenyekea binafsi. Tunaweza tukawa tuna uwezo mkubwa wa kifikra, kiakili, uwezo labda wa mali na fedha na vitu kama hivyo, au uelewa, lakini haijalishi kwa chochote tunachoki own, ila Kristo ana sisi Tunapaswa kumnyenyekea yeye pale ambapo tunahitaji kufanya kile ambacho anataka sisi tukifanya. Lakini pia tunakumbushwa juu ya wito tuliokuwa nao, kama ambavyo wanafunzi wa Kristo wanaonekana baada ya Kristo kutoweka, wanaonekana kusahau wito waliokuwa nao. Hivyo Kristo anarejea tena kuwakumbusha tena akiwa ni mwingi wa rehema na kuwasaidia kupata tena na samaki wengine. Ndivyo ambavyo Kristo au Mungu huwa anaturudi wakati mwingine hata ambapo tunakuwa katika changamoto ambazo tumekuwa tumejitafutia wenyewe. Basi Bwana akapate kubariki sana. Tukutane tena katika somo la kesho siku ya Jumatatu. Anasema kudumu kumtazama Kristo au Yesu, kudumu kumtazama Yesu. Basi kaka Kevi, tupatie ombi la mwisho.
Kristo uliyemtuma. Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amina.
Amina.